Heshima ya Mheshimiwa Danda, Mheshimiwa wale wengine wako hapa, na wananchi wa Makina, hamjambo. Yangu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya tuwe hapa siku ya leo. Sababu ya kuwa hapa siku ya leo ni kwamba siku ya mtu ikifika, hakuna awezaye kuondoa dakika ama kuongezea ama kupunguza. Ndugu yetu mwenda zake, naleta polepole zangu na za watu wa Marungu kwa jumla. Ni kitendo nilipofahamishwa kilinigusa moyo, kwa sababu watu wa bodaboda wanafanya kazi kubwa, haswa nchi ya Kenya na haswa hali ya uchumi. Niliposikia hivyo, niliona ni sijui nitatumia lugha gani, lakini ni upungufu kiasi wa security. Kama vijana wetu wataendelea kuuliwa kinyama namna hii, na bado tunatumia ile pesa ya mwananchi ya ushuru kulipa usalama, then pesa inatumika vibaya. Naomba wahusika wa security waweze kuchukulia hii jambo haraka iwezekanavyo. Tunaomba kujua ni nini kiliendelea. Hatuwezi kuwa tunanyamaza wakati vitendo kama hizi zinafanyika na tunachukulia mzaha. Hapana, tunaomba kujua ukweli uliofanyika. Vijana wa bodaboda, nanyi pia ni muhimu muweze kuzingatia masaa. Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta alisema kafyu mwisho ni saa 4. Tafadhali, baada ya saa 4 unastahili uwe uko nyumbani, ili mambo yakitendeka baada ya kafyu tuwe tunajua ni akina nani tutashika watujibu. Lakini sasa ni vizuri, maana hata Biblia inasema kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hivyo, wapendwa wangwana wa bodaboda, tafadhali tuangalie pia hizo sheria ili tuweze kusaidiana na viongozi pamoja. Langu ni kushukuru ndugu yangu MCA mwenzangu, mheshimiwa rafiki wa karibu. Ninasema ni rafiki ndugu wa karibu, maana mnajua Taita na Kwale tuko mpakani na mnajua ile mizozo imekuwa, lakini mimi na ndugu yangu tuliamua neno moja kwamba service delivery, huduma kwa mwananchi ndio kitu ya kwanza. Hii mengine tutaachia wengine, lakini huduma, ukiona ile maendeleo tunaendelea huku, jua tunashirikiana pamoja. Naomba wananchi kwa jumla, viongozi walioko kwa viti, wapeni heshima, mwape nafasi ili waweze kuwahudumia vizuri. Wengine walisema ukiona yote yule anafunga kanga akitoka kwa nyumba, jua huyo ndio baba. Kwa hivyo si wote wanampenda, si wote wanatupenda, lakini kwa hii muda mumetupa hii nafasi, tunawaomba kwa unyenyekevu, wacheni tuwahudumie. Siasa bado ni mapema, na wale wanataka viti, tafadhali tunawaomba muje kwa heshima na utaratibu, tukizingatia umoja na amani na upendo. Yangu ni hayo tu, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Asante ndugu yangu.